Julius Kambarage Nyerere ni miaka 21 sasa tangu kiongozi huyu alama ya ukombozi wa Afrika alipofariki dunia. Ni miongoni mwa viongozi wachache duniani ambao mambo walioyaasisi katika mataifa yao yameendelea kuwa alama kubwa ya uzalendo na ukombozi wa Afrika. Mwalimu Nyerere miaka ya 1970 aliasisi utafiti katika bonde la mto Rufiji huko Selous, utafiti uliolenga kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji, na utafiti huo ulikamilika tayari kwa Tanzania kutekeleza mradi mkubwa ambao utazalisha megawati za umeme 2115, ambapo tarehe 12 Disemba 2018 historia iliandikwa.
Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kuweza kufikia hatua hii muhimu ya kuanza kutekeleza mradi huu ambao tumeusubiri kwa zaidi ya miaka 40.
Ni zaidi ya miaka 40 sasa, ujasiri wa Rais Dr. John Magufuli alipopata ridhaa ya kuwa rais, aliweka bayana kusimamia utekelezaji wa mradi huu wenye kugharimu serikali trilioni 6.58 fedha za walipa kodi wa Tanzania. Mradi huu licha ya kuwa na faida nyingi, lakini kubwa katika historia ni namna Rais Magufuli alipoamua kumpa heshima kubwa muasisi wa mradi huu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania iliamua kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi na hasa kujitambulisha katika uchumi wa viwanda uliohitaji sana nishati ya uhakika ya umeme, jambo ambalo Rais Magufuli alilikazia kwa kuhimiza kutekelezwa mradi huu ambao utaleta hueni kubwa kwa Watanzania. Takwimu zinaonyesha kuwa umeme wa maji ndio umeme rahisi zaidi kote duniani. Umeme wa nyuklia kila uniti moja inagharimu shilingi 65. Umeme wa jua na upepo kila uniti moja hugharimu shilingi 103.05. Umeme wa makaa ya mawe kila uniti moja hugharimu shilingi 118, wakati umeme wa gesi kila uniti moja hugharimu shilingi 147, na umeme ghali zaidi ni ule wa mafuta ambao kila uniti moja hugharimu shilingi 426. Uwekezaji huu unatajwa kuwa nguzo ya uchumi wa nchi na mafanikio makubwa kwa taifa kwa ujumla. Faida ya kwanza ya mradi huu itakuwa ni mwarobaini wa ukataji miti kama nishati, kwani sasa Mtanzania atakuwa na uwezo wa kutumia nishati rahisi ya umeme. Utafiti unaonyesha kuwa tani zaidi ya milioni 2.3 za mkaa hutumika kwa mwaka, zikikata jumla ya miti milioni 30. Hivyo mradi huu utaokoa kiasi kikubwa cha misitu. Tafiti pia zinaonyesha kuwa kila siku hekta zaidi ya 583 za miti hukatwa, ikiwemo pia eneo hili la mradi, hivyo uwekezaji huu utakuwa salama zaidi. Mradi huu utatumia 3% tu ya hifadhi yenyewe ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 50,000. Mradi huu unatekelezwa na serikali ya Tanzania, ambapo mkandarasi kampuni Arab Contractor kutoka Misri ndiye aliyepewa dhamana na unatarajiwa kujengwa kwa kipindi cha miezi kati ya 36 mpaka 42. Mpaka sasa mradi umetoa ajira kwa Watanzania takribani 4692, sawa na 90% ya wafanyakazi wote, huku wengine maisha yao yakinufaika kutokana na mradi huo kwa kuuza vyakula pamoja na huduma muhimu katika maeneo ya mradi.
Kwa ajira yote ya jumla ilikuwa karibu takriban watu 5120 na kitu. Kwa hiyo katika hao 5,000 wafanyakazi 4,200 na zaidi hawa ni Watanzania. Halafu ukija wa hawa ambao ni foreigners tunasema wa kutoka nje wako kama 460 na kitu tu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ajira kubwa kwa kiasi kikubwa imechukuliwa na wazawa.
Asilimia kubwa ya malighafi ikiwemo nondo, simenti na ni nyingine hutoka viwanda vya hapa nchini, hali inayofanya faida ya mradi huu kuanza kuonekana kwa Watanzania na uchumi wake mapema. Kukamilika kwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi kutaiwezesha Tanzania kuzalisha kiasi kikubwa cha umeme kitakachosaidia kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa uchumi wa viwanda, mradi wa reli ya kisasa, wananchi kutumia umeme rahisi zaidi kuliko nchi nyingi duniani, hatua itakayowezesha kupiga hatua kubwa za maendeleo ya kiuchumi kwa wananchi wake. Lakini kubwa zaidi, Tanzania itakuwa miongoni mwa mataifa yatakayouza umeme wake nchi za nje, kwani itakuwa na ziada ya kutosha ya umeme huo.